Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Wacha nikupe story ya Juba. Tulienda Juba mimi, KRG the Don, big up to KRG the Don, of course with CMB Cash Money Prezo. Tuka bring down Juba.
Okay.
And I also want to thank my guy, is called Engineer Cat, eh? Is the manager right now wa airport ya Juba. Msee Msud mwenye amelelewa hapa Githu, akaenda kafanya kazi fiti sana huko, alitukaribisha huko na Wasudanese wanapenda vibe ya Wakenya.
Okay.
Kwa unajua sisi tumewapiga accommodation moja kali sana.
Yes.
Na mazee KRG the Don mwenye nyinyi sasa mtakange kuongea, manake mnaonanga ni kama by the way sio msanii bora. Huko alisimamisha crowd. People are celebrating KRG the Don. People are celebrating CMB Cash Money Prezo.
Oh, hii ni ile flight mlituonyesha mkikula rice.
Wanakula.
Mnajichocha hasa walipost picha zao wakikula cabbage na mchele. Hapo wameweka sijui ni first class. Niko hizi raya sijui first class bana.
Bro, hiyo air bro, hiyo air hiyo ni first class bro.
First class.
Kwenda Juba hiyo air endo ulipie, endo ilipie ni 130,000 kwa kukaa kwa hiyo business class. Hiyo ndo air inaenda Juba.
Na hiyo ndio kitu unapatiwa.
Unapata hiyo point?
Unapatiwa nini inaitwa ni rice, chicken zimewekwa kwa ile
Ni rice, chicken, vitu vitu.
Kwa kabe.
nini ya kale kanini ka okay, maybe zote zinakuwa za plastic but inakaa ni kama kibanda.
Sasa hiyo ndo flight yenye iko, hiyo ndo
Unajua ile unaweza chukua rice kwa kibanda.
Sasa mwafu hiyo sasa ni wivu.
Hiza jo. Mlikula upepo, ni hivyo?
Hiyo ni wivu.
Yeah.
Hiyo ni wivu inakusumbua kwa sababu kukaa tu kwa hiyo first class, uliza mtu yote mwenye anaenda Juba, sio ya mtu yote. Unapata hiyo point?
Okay, sawa, sawa. Tuendelee kabla.
So supportini mkiona tunapiga vizuri. Nasema we are the only people who are doing well bro kwa industry saa hii bro.
Hiyo ndo kitu nilisikiaga.
Sisi tunafanya fiti. KRG ana sign ma deals, ako na mado kivyake, and is doing well.
Okay, about KRG, wo nini na need kutafuta KRG after this, eh? But naweza maybe wewe juu nakuwaga tight na yeye unaweza ni explainia. Hizi story yofanyaga na pesa kwa gari.
Yes. Yes.
What is he trying to do? Does he know he's courting disaster? Does he know he's tempting fate? And by tempting fate, what I mean is,
Yes.
a lot of Kenyans live hand to mouth.
Yes.
And inasemekanaga like si watakuona leo uko kwa social media umepost kuna mamilioni kwa gari, kesho kwa social media kuna mamilioni kwa gari.
Yes. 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 Yes.
Eventually they might decide that what if we test this guy and see. And you lie to yourself that you'll be able to shoot. Mi nishaenda kwa shooting range. It's very hard.
Yes.
It's very simple kujidanganya at kipoint hivi utapata the right person. Una point hivi una target kichwa ya mtu unashtukia umegonga ile taa iko pale juu. Unacheki? So kwani ana tempt fate hivyo? Because every time unaga hizo video I feel some type of way because I'm like, oh boy, kuna like 10 million shillings.
No. Yes.
If 10 Kenyans were to stop him on the road, kila boy atokea with a million shillings, it would change their lives forever.
Yes. Milioni yake polite.
And a lot of them would be ready to risk it.
Haya. The reason why KRG apostingi pesa, but hii lazima angepost kwa sababu kuna blogger mjinga alisema, KRG amekuwa auctioned. You remember very well. Na aliongea hiyo story kama tuko na KRG pahali penye, by the way, tuko na KRG alikuwa amesil pesa mingi. Hata hiyo anaonyesha for your information ni baadhi ni yako nayo kwa sababu hatutaki pia KRA tusumbue. Unapata hiyo point? But me, I know KRG. KRG apart from music ana mabiashara zake mengi.
Yes.
He has a production company ni sasa anafanya production hizi, ako na factory hapa industrial area. Amenipeleka KRG ako na shamba ni sasa uko Naivasha anapanda maua. KRG ana supply mamchanga na nini kwa hizi ma buildings ndio unaziona hapo. Hizo ni kazi zake za kando. So KRG alikasirika hiyo siku akaniambia, Cassypool, watu wanasema nimekuwa auction mpaka umbwa wangu imebebwa. And yet tuko na wewe. Unaona kuna mtiaji tu fulani anaamuka anaongea. Mimi ndo nikaambia KRG, onesha watoto wa Bosco.
Hauko umebebwa.
Onesha watoto wa Bosco wewe ni nani? Onesha watoto wa Bosco wewe ni nani bro? Unajua watu wenye wana commenting pale chini negative kuhusu watu, me I consider them as watoto wa Bosco.
Yeah.
Unajua Bosco ni nini?
Dogi. Sijui.
Ya kawaida inakaanga kwa mtaa.
Mbwa koko.
Hizo za huwezi kusikia umbwa ya ubabi ni inaitwa Bosco ama Saddam. Onesha watoto wa Saddam na mabosco wenye wanakuongea ma haters wa umebeba nini? Akwambia tu hiyo ni 10%.
Sons of bitches.
But see,
Huwezi kwenda kwa online unatusi mtu wewe hujui mtu, hujui journey ya mtu.
sticks and stones though.
Unaenda kutafuta Mwafrika, wewe unajua journey ya Mwafrika? You don't know journey ya Mwafrika. Mwafrika amejifanya, amefanya vile amefanya, amefika pale. Kuna mafala wengine wanakuja kunitusi kwa Facebook yangu. Oh, Kasipul wewe ni mtiaji, wewe ni tumbo lisiloshiba, wewe sijui ni nini, wewe sijui nini, sijui nini. My friend, nimetoka ghetto, nimejilea. Mungu amekuwa ameniwekelea mkono, nimefika penye nimefika hapa. Hiyo kitu naita upuzi ndio imenifanya leo hii nimetembea dunia mzima. Marais wananijua. Wewe umefanya nini kwa maisha yako? Wewe si ni mtoto tu wa Bosco, mtoto wa Saddam, unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia nini wewe?
Sticks and stones zifanye uende ukarisk hiyo pesa yote.
Hiyo pesa yote.
Sticks and stones.
Ama alafu hizi videos.
Hiyo pesa yenye KRG aliwaonyesha ni 10%.
Cause the thing is,
For your information, KRG saa hii ako sawa. Unaona?
Hatujakata?
I believe you, but I'm just saying, like, ka uko nayo unafaa tu kujiamini uko nayo.
Yes. Yes. Ndo hiyo alikasirika, is human. Alikasirika, watoto wa Bosco wamemtusi, akawaonyesha watoto wa Bosco ile umbo yenye mmesema imekuwa auctioned, niko nayo hapa. Na niko na pake.
Sikiza number one. That's number one. Okay, watu wanaweza mplania. Number two ni hiyo kufanya hizi vitu akiwa kwa gari, si ndio? Gari ikiwa kwa barabara, anything can happen.
Yes.
Gari inaweza lose control and you find yourself in an accident.
Yes. Yes.
Nacheki? If you find yourself in an accident, ask yourself this: if I'm a random Kenyan anywhere in the world, anywhere here in Kenya, and I find a grisly accident may happen where the occupant of the car ameumia vibaya, but there's 10 million shillings next to him, what am I supposed to save?
Yes.
I'm going to save the money, and I'll save the money and go home and sleep. You know why? Because poverty ni poverty.
Yes.
Hakuna vile nitaacha 10 million hapo ati na save msee ule najua anaweza saviwa na watu wengine.
Yes.
Mi nitachukua pesa ni save kwanza. Nikisha save pesa kwanza, ndio sasa naweza rudi baadaye ni msave.
Number one, KRG, anytime.
Unacheki? So akirisk hivo, these are the things I'm talking about, because let's be realistic. We mwenyewe wacha tukuulize, we ni best yake.
Yes.
Saizi wase wa bodaboda, let's say akue kwa accident, watu wa bodaboda ndio wanakuwaga first respondents, yes? Ucheki hata kwa accident ya nani, ya Jirongo, walikuwa the first respondents. If they found 10 million shillings in Jirongo's car, what were they supposed to save? Jirongo or the 10 million?
Watachukua do, watamwacha huyo.
Yes, so best yako anajuaga hivyo.
Beshte yangu anajua hivyo, na that's why inaitwa accident. Accident, ajali, kufa dereva, kufa makanga, hiyo ni another thing, itatutiwa kivingine. Kwa sasa lazima watoto wa Bosco wajue KRG anapake.
Okay, I guess washajua.
Unapatia point?
I
Okay.
Na wakitaka kuongea, Kasipul ana simp, anafanya nini?
guess washajua.
We nikuulize wewe. Bro, mi ukasirika nao watoto bro. Mi ukasirika nao watoto sana, watoto wa Bosco sana.
Yeah. Iko Nini. So the festive season is here na Lemfi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code Ikonene, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code Ikonene, ingia Lemfi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.